Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, amekuwa pamoja nasi na ameweza kuturuhusu leo kwa pamoja kuweza kukutanika katika kipindi cha lesoni juma hili. Mbele yenu hapa ninaye Brian ambaye tutaenda kutoa muhtasari wa lesoni yetu. Kabla hatujaanza, nikukaribishe Bwana Brian uweze kufungua kwa ombi, tuweze kumkaribisha, tukaribishe uwepo wa Roho Mtakatifu ili awe nasi pamoja na wasikilizaji wetu. Karibu.
Basi na tuombe. Tulihimidiwe jina lako Mungu Mwenyezi kwa ajili ya wakati huu tunapoanza mjadala huu katika masaa matakatifu ya Sabato. Kawe pamoja nasi na Roho wako mwema akapate kutuongoza. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen. Ndugu mtazamaji, endelea kubaki katika kipindi kipendwa cha Lesoni juma hili. Ni kipindi ambacho unaenda kujifunza neno la Mungu kupitia mwongozo ambao umewekwa na Kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa ufupi tunaita lesoni. Na katika lesoni ina maana huwa tunakuwa na mijadala mbalimbali kulingana na wiki husika. Na somo la wiki hii lilikuwa ni somo la 7 ambalo lilikuwa na kichwa kinachosema fadhili zako zinafika mbinguni.
Zinafika mbinguni.
Kwanza fadhili ni nini?
Kama tulivyoangalia katika somo la wiki hii, fadhili inaweza ikawa inamaanisha vitu vingi, lakini namna moja hapo ambayo tunaweza tukaizungumzia, tunaweza tukazungumzia upande wa huruma, huruma ya Mungu.
Mm. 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 Mm.
Lakini kwa namna nyingine katika somo la Jumapili tukaje tukaiangalia kama upendo thabiti wa Mungu.
Mm.
Lakini tukaenda mbali zaidi, kwa makini zaidi, tukagundua kwamba zinaweza tukazungumzia hisani za Mungu kwa wanadamu.
Mm.
Tukazungumzia pia kwa upande wa rehema. So fadhili ina maana nyingi, hatuwezi tukawa na maana moja ambayo inaweza ikazungumzia na kuweza kuelezea juu ya fadhili.
Mm.
Asante.
Asante sana, asante sana. Ina maana ni somo ambalo la pekee ambalo tunaenda kujifunza au tulikuwa tukijifunza wiki hii, huruma za Mungu, jinsi ambavyo huruma za Mungu zimekuwa nyingi sana licha ya wanadamu kumkosea Mungu, lakini bado huruma zake zimeendelea kuwa nyingi. Fungu la ukalili toka katika kitabu cha Zaburi ya 57 fungu la 9 na 10 ambalo lilikuwa likisema, E Bwana, nitakushukuru kati ya watu, nitakuimbia zaburi kati ya mataifa, maana fadhili zako ni kubwa hata mbinguni na uaminifu wako hata mawinguni.
Hata mbinguni.
Katika lesoni ya wiki hii tumekuwa tukiangalia, tukipita tu katika huruma za Mungu, katika fadhili za Mungu. Na tukaona kwamba huruma za Mungu zimekuwa za milele. Yaani, unajua kuna wakati mtu anaweza kuhurumia lakini baadaye huruma zake zikakata, lakini huruma za Mungu zilikuwa ni tofauti. Mwandishi amejaribu kutuonyesha kwamba fadhili za Mungu zimekuwa ni za kipindi chote cha maisha yote. Kwa hiyo ilikuwa ni somo la pekee. Pia tulikuwa na kitabu cha Zaburi 136 ambao tuliweza kuangalia jinsi gani ambavyo fadhili za Mungu mwandishi wa kitabu hicho ameweza kuzieleza. Nini ambacho ulikipata katika somo la siku hiyo?
Somo la Jumapili kwa kweli lilinibariki sana. Lilikuwa linaishia na kipengele kwamba kwa maana fadhili zake ni za milele. Kitu ambacho cha pekee ambayo nilitafakari katika somo la Jumapili ni kwamba pamoja na kwamba tunamwangalia Mungu kwa namna moja, lakini somo hili limejaribu kumwangalia kwamba kwa vile ambavyo ametenda, ikajaribu kuhusianisha kwamba uumbaji wa Mungu na fadhili zake. Ikajaribu kuangalia fadhili za Mungu katika historia ya Israeli. Lakini zaidi sana ikazidi kuangalia maisha hata ya taifa la Israeli kiujumla na fadhili za Mungu. Kwa namna ya kipekee ambayo kitu ambacho nikichukua katika hili ni kwamba fadhili za Mungu hazibadiliki kutokana na hali yetu sasa. Yaani pamoja na kwamba mwanadamu anaweza kuwa sio mwaminifu katika agano ambalo Mungu ameweka, lakini uhalisia ni kwamba kama mwanadamu angekuwa sio mwaminifu alafu Mungu akamwacha mwanadamu, basi fadhili za Mungu zisingekuwa za milele. Lakini tunaangalia mara kwa mara taifa la Israeli lilikuwa linaanguka, linamwasi Mungu. Tukiangalia hata katika bustani ambapo dhambi ya kwanza ilifanyika, bado Mungu aliweka kipindi nafasi ya mwanadamu kuweza kumrudia. Kwa kujaribu kuelezea kifupi ni kwamba tunaangalia upana wa fadhili za Mungu kwamba haziwezi kupimika kwa kipindi cha mwanadamu.
Na unajua ukiangalia vizuri utaona ni pamoja na huyu mtumishi wa Mungu kuelezea fadhili za Mungu katika utunzi wake, utaona amepanga ushairi vizuri. Hebu jaribu kuangalia tu hata mafungu mawili uone jinsi gani ambavyo amepanga ushairi vizuri. Tukianza fungu la kwanza, anakuambia mshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuru Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Maana fadhili zake ni za milele.
Yaani ameweka vina ambavyo vinakuletea kwanza, vinakuletea shauku ya kuweza kutaka kujua habari za huyu Bwana ambaye mwandishi anamzungumzia.
Anamzungumza.
Kwa hiyo ilikuwa ni lesoni ya pekee. Tukasonga mbele katika lesoni ya wiki hii, tukamuona tena katika Zaburi 51 huyu mtumishi wa Mungu jinsi gani ambavyo baada ya kutafakari dhambi, wingi wa dhambi zake, Anafikiria anahitaji aumbiwe moyo mpya, yaani atoke katika ule kule alikokuwa amezama katika matope, aingie katika hatua ya pili, hatua ya kuweza kutembea na Mungu. Ndio maana mwandishi akatupa kichwa cha somo kichwa kinasema uniumbie moyo safi.
Niambie moyo safi.
Kwa kweli ilikuwa ni hitaji langu na ni hitaji la msikilizaji kwamba lazima ifike wakati ambapo tumwombe Mungu aweze kutuumbia moyo mpya. Lakini aliendelea mbele baada ya kutafakari kwamba unajua Daudi amewahi kuanguka anguka sana katika dhambi nyingi nyingi sana, na baadaye katika kuanguka akaja kufikiria kwamba hivi huyu Bwana kweli angekuwa ni mtu ambaye kama unajua mimi mtu akinikosea wakati mwingine na hesabu zinaweza fika mara tatu nasema mimi sikusamei, lakini Daudi anajaribu kuonyesha kwamba huyu yani Mungu pamoja na kuanguka unasimama, unaanguka na kusimama, lakini hahesabu yale, yani ukiomba msamaha yeye hapo hapo mnaanza ukurasa mpya. Sasa nini ambacho tulikipata katika somo hili? Katika somo hili tuliona kwamba pamoja na kwamba tunaanguka katika dhambi, lakini pale tunapomuita Bwana, Bwana huwa anasamehe na anasahau. Ndio maana alisema, Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Kuna wimbo mmoja wanaupenda ule, kama Bwana angehesabu maovu yetu, nani angesimama? Ule wimbo kwa kweli unakufanya uweze kufikiria kwamba ukipiga picha ya dhambi ambazo umemkosea Mungu, matendo ambayo umemkosea Mungu, endapo kama Mungu angeamua kusimama akasema wewe na kuchukua wewe na hii dhambi ulizonitenda, akapambana na wewe kulingana na dhambi ulizomtenda, ina maana hakuna hata mwanadamu. Nadhani hii dunia saizi labda angekuwa ameumba tena kizazi kingine. Yaani kama Mungu angeendelea angekuwa na hesabu dhambi zetu, yani ina maana kumbuka dhambi, sheria ya dhambi ilikuwa inasema huyu mtu lazima afe.
Acha kabisa. Hapo.
Sasa kama angehesabu, ina maana huyu mwanadamu alitenda dhambi angekufa. Ina maana Mungu angekuwa na kazi ya ziada tena nyingine ya kuwa anaumba kizazi kingine. Lakini sasa Mungu alivyo na upendo, ahesabu dhambi zetu, anatuchukulia jinsi tulivyo, tunapomwendea anaweza kutusamehe.
Kizazi kingine.
Kwa kuwa ni somo ambalo lilitupa faraja kwamba ndivyo na sisi tunavyopaswa kuweza kufanya kwa watu wengine, kwamba kadri Mungu anavyofanya kwetu ndivyo na sisi tunavyoweza kufanya kwa watu wengine.
Naam.
Lakini tukasonga mbele tukaangalia sifa kwa Mungu mtukufu na mwenye fadhili. Nini ambacho ulikipata katika somo la siku hii?
Somo la Jumatano kwa kweli linibariki. Likajaribu kutupa mwelekezo kwamba tunajaribu kuangalia fadhili za Mungu ambazo ametutendea, lakini zaidi badala tu ya kuangalia fadhili zake, tugundue kwamba tunahitaji kutoa sifa kwa Mungu. Kwa kile ambacho Mungu ametutendea, kuna ulazima wa sisi kumpa sifa au kumrudishia sifa. Tukajaribu kuangalia kwamba katika Zaburi ile ya 113 na Zaburi ya 123 kuna vitu vingi ambavyo tuliweza kuviangalia. Baadhi ya vitu ambavyo tuliweza kuviangalia ni kwamba tunaangalia Mungu anapookoa wanyonge. Tunamwangalia huyu Mungu anapookoa hata wale maskini. Hivyo ni baadhi tu, lakini imeangalia sifa ya Mungu na mtunga Zaburi akajaribu kujiuliza swali kwamba tunawezaje kumlinganisha, tutaweza kumlinganisha Mungu na nani kwa kile ambacho ameweza kutufanyia. Lakini kajaribu kuturudisha kwamba tukumbuke kwamba ni lazima kurudisha sifa kwa Mungu kwa kile ambacho anazidi kututendea. Nadhani hili somo linibariki sana.
Asante sana, asante sana. Ndugu mtazamaji, jaribu kufikiria katika maisha yako jinsi Mungu alivyo mtukufu, alivyo mtukufu na Mungu mwenye huruma. Je, we sifa unarudisha kwa nani? Je, unarudisha sifa kwa Mungu au sifa unampa Mungu mwingine? Kumbuka amedhihirisha fadhili pia kwa kumtoa mwana wake Yesu Kristo kwa ajili ya maisha yetu. Sasa ule ni upendo wa ajabu. Unajua wewe unaweza ukawa na mtoto wako alafu ukasema eti mtu akwambia kwamba eti mtoto wako mtoe kafara kwa ajili ya mtu fulani, ni kitu ambacho ni kigumu sana, lakini fadhili za Mungu zimekuwa ni kubwa sana.
Ndio. Ni kigumu kwa kweli.
Lakini tukasonga mbele katika siku ya Alhamisi, tukaangalia wala usizisahau fadhili zake zote. Sisi kama wanadamu kuna wakati mwingine unajua hizi kunakuwa na maombi, watu wanaomba mara kwa mara shida zinapokuwa nyingi. Pamoja na kuomba, mtu anajikuta kwamba anahisi yale maombi hayajajibiwa. Sasa anapoona kama maombi hayajajibiwa, huyu mtu mara nyingi anaanza kumnung'unikia Mungu. Anaanza kufuta yale mambo makubwa ambayo Mungu ameweza kumtendea, sehemu ambazo Mungu aliweza kumvusha.
Mungu amemtendea.
Lesoni ya siku hiyo iliweza kutuonyesha jinsi gani ambavyo kwamba Katika nyakati yoyote au katika hali yoyote, hatupaswi kuweza kusahau huruma za Mungu, hatupaswi kuweza kusahau fadhili za Mungu.
Za Mungu.
Lazima tukae ikatutaka na sisi angalau tuchukue angalau saa moja kwa siku kutafakari nini ambacho Mungu ameweza kututendea katika maisha yetu.
Tafakari.
Ndugu mpendwa mtazamaji, hebu chukua na wewe nafasi au dakika chache kuweza kutafakari nini ambacho Mungu ameweza kutendea. Je, alichoweza kutendea Mungu ukilinganisha na hitaji lako la sasa, kipi ni kikubwa? Tafakari, alafu ukishazijua baraka za Mungu itakuwa ni utapata muda au wasaa mzuri wa kutoweza kumnungunikia Mungu kwa kile ambacho unaona kinakuwa kinaleta shida katika maisha yako. Endelea kubaki nasi, tufuatilie, namba zinapita hapo chini. Tunapenda sana kupata feedback kutoka kwako, kwa swali, kwa ushauri, kwa kitu chochote ambacho unaweza ukahisi kinaweza kikatujenga sisi pamoja na wewe na hata wasikilizaji wengine. Endelea kubaki na anaendelea kusisitiza, usisahau kutafuta rafiki yako ambaye naye utamjumuisha katika programu hii ya lesoni ya kila siku ambayo inakujia kupitia hiki kipindi chetu cha Lesoni Jumahili katika kanisa hili la Wasabato Sakina. Karibu sana. Tunapenda kumalizia malizia mwishoni. Tunaenda kumaliza kwa muhtasari mfupi katika ile siku ya Ijumaa. Nini ambacho unaweza ukaeleza au watazamaji nini ambacho umekipata katika lesoni unapoenda kuhitimisha?
Yapo mambo mengi, lakini hata kabla sijaanza hapo nimejaribu kutafakari katika somo la Alhamisi na labda nimuulize tu mpenzi mtazamaji kwamba hebu chukua karatasi nyeupe ambayo haijaandikwa kitu chochote, alafu kishaichukua eka nukta moja katikati, alafu mpe mtu yoyote ukajaribu kumuonyesha kwamba hebu angalie karatasi unionyeshe unaona nini. Mara nyingi atakwambia naona hii nukta ambayo ipo hapo katikati. Bila kusahau kwamba katika ile karatasi kuna sehemu nyeupe nzima. Yaani hiyo nikajaribu kuhusianisha huo mfano na somo la Alhamisi kwamba mara nyingi huenda kuna mambo mengi ambayo Mungu ametutendea. Lakini kuna jambo moja ambalo tulimwomba Mungu na hakutenda. Lakini sio kwamba hakutenda kwa upande wake, hapana, hakutenda kama sisi tulivyotegemea. Na hicho tu kinaanza kutia kasoro, na mara nyingi hata unapata watu hata wanaanza kuahirisha ibada, hata ibada yao ya maombi inaanza kupungua. Labda tu nimtie moyo mpenzi mtazamaji kwamba fadhili za Mungu ni za milele, na usihesabu tu kile ambacho wewe unategemea kutoka kwa Mungu. Hebu angalia kile ambacho hujamuomba Mungu na anazidi kututendea. Katika siku ya Ijumaa, moja ya nukuu ambayo nimeipenda katika lesoni hii inasema kwamba kutomsifu Mungu kungemaanisha kusahau fadhili zake zote. Kutokuthamini vipawa vya Mungu, kutothamini vipawa vya Mungu, wale tu wanaosifu ndio hawasahau. Kuwaza na kuzungumza juu ya Mungu bado si kumsifu. Kusifu kunaanza mtu anapokubali ukuu na enzi na kazi ya Mungu na kuitikia kwa kusifu wema wake, fadhili pamoja na hekima yake. Ni nukuu mojawapo ambayo inajaribu kuturudisha nyuma katika somo la Jumatano, lakini kijaribu kueleza kwamba tuna ulazima wa kumsifu Mungu. Yaani tusipomsifu Mungu tutazungumzia kwamba hatutambui yale ambayo ameweza kututendea. Sio kwamba tu hatutambui, hatutaki hata kuyakumbuka. Na hata tusipokumbuka kukumbuka yale ambayo ameweza kututendea, hatutakuwa na tumaini kwake kwa kile ambacho kinakuja kwa siku za baadaye. Lakini zaidi sana tukijaribu kuangalia kwamba nisipomsifu Mungu, maana yake hata ile kumtii katika yale ambayo ananiagiza itakuwa ni vigumu. Utakuja kuangalia, tutamuona Mungu kana kwamba ni mtu fulani ambaye tunaweza tukamchukulia kwamba hana maana sana. Wakati ukiuhalisia ni kwamba kuna mambo mengi ametutendea, kuna mambo mengi ambayo ameweza kutufanyia. Katika somo la wiki hii, kama kichwa cha somo kama kilivyokuwa kinasema kwamba fadhili zake zinafika mbinguni. Hatuwezi tukapima ukubwa wa fadhili za Mungu. Yaani wewe kuwa hai tu ni fadhili. Kuna mtu ambaye amelazwa hospitalini hana afya njema, wewe una afya njema. Jaribu tu kutafakari kwa namna ya kipekee kwa kile ambacho Mungu ameweza kututendea. Kama somo la Alhamisi imejaribu kutukumbusha pia kwa tenga muda kwa ajili ya kukumbuka yale ambayo Mungu ameweza kututendea. Kurudi nyuma zaidi, tunaweza tukajiuliza pia, kumbuka kwamba Mungu hahesabu maovu yetu. Ni mara ngapi tunamkosea, ni mara ngapi tunaasi sheria zake, lakini amezidi kuwa mwaminifu kwetu.
Asante sana, asante sana. Mwisho kabisa, somo letu pia wiki hii limetutaka kuweza kukiri kwa dhati juu ya hizi fadhili za Mungu ambazo tumezipata. Lakini kingine cha pili, somo hili limetutaka na kutuonyesha kwamba sisi tumetenda dhambi na kwa hiyo hatustahili fadhili za Mungu. Lakini ni yeye tu Mungu ndiye ameamua kuweza kutupa fadhili. Mungu atubariki sana. Mungu awabariki wapenzi watazamaji. Tumekuwa na lesoni nzuri sana, na kusiwe na familia yako, endelea kuisoma. Jiandae lesoni kwa ajili ya Sabato Katika kipindi cha shule ya Sabato ili tuweze kuwa na mjadala mzuri katika kanisa lako mahalia, na ukiweza tunaweza kualika kuweza kujumuika nasi katika kanisa la Sabato Sakina. Karibu tuweze kuabudu pamoja. Mungu akubariki sana, endelea kutufuatilia na endelea kubaki nasi katika vipindi mbalimbali.
Amin.
Tuombe. Asante Yesu kwa kuwa umekuwa pamoja nasi toka tulipoanza mjadala mzuri, sisi pamoja na wasikilizaji wetu. Endelea kuwabariki na endelea kubariki kipindi hiki ili kiweze kuwa mbaraka na kiweze kuwafikia watu wengi, kwa tumaini katika jina la Kristo Yesu, amen.
Amina.
Kwa elini hadi tutakapoonana wakati mwingine.